Niko hapa katika uga wa Kasarani, mahala ambapo vijana wa timu ya taifa voliboli wanajiandaa kuelekea nchini Misri watakapokuwa kwenye mchuano wa bara la Afrika kuanzia tarehe 2 Septemba. Kwa sasa hivi naungana na kocha Gideon atueleze zaidi. Karibu sana coaches.
Asante sana. Tuko tayari kwa mazoezi na tuko tayari kwa championship kwa sababu naona kila mahali saizi ambayo tunakuanga naye shida, nafikiri tumerectify na kila kitu saizi iko sawa.
Matarajio yako kama kocha ni yapi?
Ukiona compared with last time, kwa sababu mpaka tuongeze our click from last time. Last time we were number 9, but apart from being number 9, we just lost one match. And for this time we want to be in the podium. Yeah.
Pengine coach, vijana wako hawajakuwa kwenye mchezo kwa muda mrefu na mashabiki wanashangaa, Wafalme, nini inafanyika? Pengine ni kipi utafanya tofauti wakati huu ambacho hukufanya wakati ule?
Kuna vitu mingi sana ambaye tulikuwa tunafanya lakini ambaye hatukuwa tumeanza kuingiza. Ile shida tulikuwa naye tangu kitambo ni reception. Reception ilikuwa inatusumbua hata club champion, wapi tukienda tu reception inatusumbua. But since 2021 tukicheza hata na Egypt na Morocco tulireceive mzuri ambaye tumeimprove from where we are. And then we have that notion of tulikuwa naona Waarabu ni wazuri sana kutuliko. Lakini nowadays wachezaji wengi wameona kumbe kila kitu we are all human beings like them na tunaweza kushindana nao, ambaye tukiona ambaye vijana wako na saizi wako in a positive mind wa kujua tunaweza shinda. So saizi kidogo tuko na njia rahisi sana ya kushinda kwa sababu kila mtu ako na that interest, kila mtu anajua tunashinda. So ni kujitayarisha tu.
Pengine utueleze changamoto zipi ambazo mmepitia kama Wafalme na wewe kama kocha.
Nafikiri tumepitia changamoto mingi sana kuanzia kuingia kwa mazoezi, tulichukua muda kwa sababu tulikuwa wote tulikuwa off season. So being in off season inataka muda mingi kurudisha mtu loading mpaka kitambo achukue ball handling and whatever, inataka muda, lakini tulijisaidia, tulijaribu kujisaidia mpaka tukaanza kwanza na outdoor, tukaenda GSU pale, lakini kwenda GSU pale ilikuwa loading ambaye hata tukaingia indoor tungefanya fanya loading, so kidogo ilitusaidia tukafanya loading, ndio kwa sababu the 3 weeks ambayo tulikuwa naye ni ball handling tu peke yake, lakini mwili sasa ilikuwa imerudi uzuri kwa mazoezi. Lakini so far sahii si mbaya, tumejaribu, tumetoka Nyayo, tumekuja hapa Kasarani ambaye ni competition hall, ni kama mahali tunaenda, so kidogo tuko na si saizi hatuna challenge sana, yeah.
Pengine katika kuchagua kikosi ambacho kitawakilisha taifa nchini Misri, coach, ulikuwa na utata wote, ulikuwa na ugumu, ukiazimia kwamba uliwaacha wachezaji wako wawili wazuri?
Tulikuwa na ugumu kwa sababu ukiona ile squad tuko naye saa hizi ni karibu equal. Ukienda left unapata wote wako equal, ukienda center wote wako equal, right the same same thing. Lakini ni ile tu kidogo tuliona the difference kidogo ya wachezaji kama Bako, ile shida tunakuanga naye. So at least tumejaribu kusukuma watu tu in one level, lakini ukiona mmoja kidogo akiwa bado ana struggle, that's why tumeweka kando tuende na ile the right squad, lakini ukiona wote wako in the same level, that's why tulikalia chini tukaenda mpaka tukatumia statistics, tukatumia nini ndio tukatoa the lineup.
Pengine mnaondoka siku gani?
Ndio tunaongojea saa hizi, lakini probably tunaweza ondoka 31st and then we prepare for friendly match moja, bado tunapanga and then tuingilie the championship on second.
Asante sana. Huyo amekuwa ni kocha wa timu ya wanaume wa Wafalme. Tunakutakia kila laheri wakati unaelekea Misri, coach.
Asante sana.
Asante sana, asante sana coach.
Naitwa Ivy Jai hapo akizungumza na Gideon Tarus, kocha mkuu wa timu ya